Ikiwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa sita, nikukaribishe kwenye kipindi chako pendwa cha Sports Corner kutokea Faida TV. Mimi naitwa Alpha, nikukaribishe rasmi kutizama kipindi hiki na kujua taarifa za kimichezo kutokea hapa Sports Corner. Unachotakiwa ukifanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umeshajiunga na familia hii ya kijanja ya Faida TV. Ndio maana tunasema dunia yetu. Bwana, siku ya leo tunaye taarifa kadha wa kadha, lakini moja kati ya taarifa ambazo zimegusa hisia kubwa kwa mashabiki ni ile taarifa ya Young Africans kuachana na aliyekuwa kocha wao Nabi kuondoka mara baada ya kutamatika kwa mkataba wake. Endelea kubaki nami hapa hapa kwenye Sports Corner Faida TV, niendelee kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo siku ya leo tumekukusanyia na tayari kwa ajili ya kukulisha chakula kipya cha ubongo kutokea Sports Corner kwenye uga huu wa kimichezo kwa habari za kitaifa. Bwana, habari ambazo tuko nazo siku ya leo, mojawapo ni kocha Nabi kuachana na klabu ya Young Africans au Yanga kuachana na kocha Nabi mara baada ya kutamatika kwa mkataba wa kocha huyo aliyedumu ndani ya kikosi hiko kwa miaka takriban miwili na akiwa ameshafanya makubwa kadha wa kadha. Kama ambavyo unafahamu tayari amekishatwaa kombe la ligi kuu ya nchini Tanzania mara mbili mfululizo, lakini pia akibeba Azam Sports Federation Cup mara mbili mfululizo na akibeba pia ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Lakini kama itoshi, kwa msimu huu ulikuwa msimu bora zaidi kwake, akiipeleka timu yake ya Young Africans mpaka hatua ya fainali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Bwana Nabi ameshaachana na klabu ya Young Africans, taarifa ambayo imetolewa saa 6 ya usiku kupitia peji yao ya Instagram ikitoa taarifa hiyo ya kuachana na kocha wake Nabi. Nabi kuachana na klabu ya Young Africans sasa hivi amekuwa akihusishwa na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini, klabu ambayo pia kwa siku za karibuni ilionyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji wa klabu hiyo Fiston Kalala Mayele. Karibia kumtangaza kocha Nabi, inawezekana ikawa inaibua upya matumaini ya klabu hiyo ya kumpata kwa urahisi, mlazi kumpata kwa urahisi mchezaji Fiston Kalala Mayele, kwa sababu wanakwenda kumchukua kocha ambaye amemtengeneza Mayele na kumpa mafanikio makubwa ambayo Fiston ameafikia. Hiyo ni kutokea pale Jangwani. Tunayo taarifa nyingine pia inamuhusu kocha wa zamani wa klabu hiyo ya Young Africans, huyu si mwingine ni Juma Mwambusi. Mara baada ya kuachana na klabu hiyo Nabi, yeye sasa amezua taharuki pia mtandaoni mara baada ya kusema anania na anahitaji kweli klabu hiyo, na anasema uwezo wa kunoa wababe hao anao, na pia akiwa ametaka timu zote hapa nyumbani, hasa timu kubwa hizi tatu ikiwa Simba, Azam pamoja na Yanga, kuwapa nafasi makocha wazao, yeye akiamini kuwa uwezo wanao na kukilinganisha na wachezaji wa kimataifa waliokuwa nao professionals ambao wana ubora zaidi, basi hakuna ambacho kinaweza kikamzuia kocha yote mzawa kuzinoa timu hizi. Na ndio maana wakaenda mbali zaidi, baadhi ya watu wakiripoti kuwa Felix Minziro kata raia baba majeshi akihusishwa pia na klabu ya Young Africans kupewa mkataba wa kukiongoza klabu hiko, kwa sababu Young Africans wenyewe wamesema mchakato wa kupata kocha mpya unaendelea. Cha ukifanya wewe endelea kutizama Faida TV, sisi tutaendelea kukujuza mpaka pale ambapo Young Africans wao watakuja na mrejesho wa kocha gani ambayo wanakwenda kumpa timu yao kuelekea msimu mpya wa 2023 2024. Tunayo taarifa nyingine kutokea kwenye klabu ya Azam au matajiri wa Dar es Salaam wenye maskani yao pale Chamanzi. Fagio limeendelea kama ambavyo umefahamu, kwa siku za karibuni wamefanya fagio kwenye benchi la ufundi, wameendelea kufagia pia kwenye wachezaji. Kwa siku hii ya leo, taarifa ambayo tunakuletea ni kwamba mpaka sasa Azam imekwisha achana na wachezaji 5 kutokea kwenye kikosi chao, na wachezaji hao 5 ambao wanao mpaka sasa wameachana na wachezaji wazao wawili na wa kimataifa watatu. Wachezaji wenyewe ni Muguna kutokea kule Kenya, lakini pia Cleophas Mkandara Mtanzania, lakini pia Bruce Kangwa yeye pia ni mchezaji kutoka nje, lakini pia wana Kada Ismaili kutokea Tanzania na wana Rogers Kora ambaye pia kili ni mara baada ya kumaliza mkataba wake kwa wameshaachana naye. Kwa hiyo hii inaendelea kuonyesha kwamba namna gani Azam wamedhamiria kutengeneza kikosi ambacho kitakuja kuwa bora zaidi kwenye msimu wa 2023 2024, wakiwa tayari wameshaanza na Faisal Salum Feitoto Abdallah kunako klabu hiyo, akiwa usajili wa kwanza kabisa mara baada ya msimu huu wa kimashindano 2023 2022 23 kutamatika. Tutegemee wachezaji wengine wakiwa wanahusishwa pia na kiungo kutokea Senegali Sidibe, pengine naye siku za karibuni tunaweza tukamwona akitambulishwa kunako klabu hiyo, manake taarifa zinasema kuwa tayari mambo yameshakwenda kuwa mazuri. Lakini taarifa nyingine ambayo tunayo ya usajili kutokea nyumbani, inasadikika klabu ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa Willy Onana, winga huyu kutokea kule nchini Kameruni aliyekuwa akikipiga kunako ligi kuu ya Rwanda msimu uliotamatika. Bwana, hii imekuja mara baada ya Willy Onana kuonekana kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alfajiri ya leo, akiwa ameongozana na maofisa wa Simba, na taarifa za ndani kutoka kwa mtu mmoja wa klabu hiyo anatuambia kuwa Willy amesha sign kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, lakini kwa sababu wachezaji wote wako likizo mara baada ya kutamatika kwa msimu.
Naye pia ameondoka kuelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko, akienda kujiandaa kwa ajili ya kurejea kuja kuungana na kikosi tayari kwa ajili ya maandalizi ya Super Cup na mashindano yote ndani ya msimu wa 2023 2024. Endelea kubaki nasi mpaka pale ambapo tutakwenda kuambiwa official kutokea kwenye peji yao. Hii itabaki kuwa tetesi, mimi na wewe tunahitaji kuendelea kusubiri mpaka pale ambapo Simba wenyewe kupitia peji yao watathibitisha hili ambalo mimi nimekujuza kutokea chini ya kapeti. Bwana, tukiwa tumeachana taarifa hiyo na inatukamilishia taarifa za taifa ambazo tulikuwa nazo siku hii ya leo. Nikwambie tu tunakwenda kunywa maji, tukirejea hapa tunakuja na taarifa za kimataifa. Mimi naitwa Alpha, endelea kusalia nami kwenye Sports Corner mpaka pale ambapo nitakuambia kwa heri. Yes, mara baada ya kurejea hapa sasa niko tayari kukujuza taarifa ama habari za kimataifa ambazo ninazo siku hii ya leo, na moja kati ya taarifa ambazo ninazo ni sambamba na Croatia kutinga hatua ya fainali ya mashindano ya UEFA Nations League mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Netherlands. Jana mchezo huu ulichezwa na ukatamatika kwa suluhu dakika 90 na za kawaida mpaka ambapo ulihitaji dakika za ziada zile 30 za nyongeza, ndiko ambapo Croatia waliibuka kuwa washindi kwa idadi ya mabao 4 kwa mawili na kutinga hatua ya fainali. Sasa hivi wakimsubiria bingwa ambaye leo ataibuka mshindi kati ya Spain na Italy, ambapo mchezo huu unatarajiwa kucheza majira ya saa 3 na dakika 45 usiku wa leo. Na ufahamu timu hizi ambazo zinakutana leo, Spain pamoja na Italy ni timu pia ambazo zimekuwa na ushindani wa karibu sana kwenye mechi zao wanapokutana. Tayari wamekwisha cheza michezo 39 wakiwa wametoka sare michezo 16 na tayari Spain ikiwa ameshinda michezo 12, wakati huo Italy ameshashinda michezo 11. Je, leo hii tutakwenda kuishuhudia sare ya 17 au tutakwenda kushuhudia kipigo cha 13 kwa Italy au tutakwenda kushuhudia wakilevo matokeo yale ya 12-12 hawa Italy mara baada ya kuwa tayari walishapoteza mchezo mmoja kati ya 12-11 ambayo walishakutana hapo kabla. Tukiachana taarifa hii, taarifa nyingine nikwambie tu ratiba ligi kuu England imetoka rasmi na taarifa hiyo imekuja na mchezo mmoja tu mkubwa wa mapema kabisa kunako ligi hiyo kwa msimu huu, na mchezo wenyewe ni Chelsea ambao watakuwa wakicheza na Liverpool, na huu ndio itakuwa mchezo mkubwa wa kwanza kabisa ambao unatarajiwa kuonekana msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwa wenzangu wale majogoo wa Uingereza ama wale the Blues, ni wakati sasa wa kwenda pre-season vizuri na kwenda kufanya usajili vizuri kabla maji hayajapita vizuri shingoni, unakutana na ngumu kumeza, utakuwa tayari umekwisha kula chuma. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Lakini taarifa nyingine ni za usajili kunako uga huo wa kimichezo wa kimataifa, nikiendelea kukujuza zile ambazo ninazo siku hii ya leo. Kunako usajili, Arsenal imeanza mazungumzo rasmi na mshambuliaji wa kimataifa wa Ujerumani ambaye anaichezea klabu ya Chelsea Kai Havertz ya kutaka kumsajili jumla mchezaji huyo, na huku Manchester United pia imetuma ofa kwa Mason Mount Muingereza huyu kutokea pale pale Chelsea, pamoja na Harry Kane ambaye pia naye ni Muingereza anaitumikia klabu ya Tottenham Hotspur ambaye mkataba wake unaenda ukingoni. Lakini pia wababe hawa wa jiji la Manchester pale Manchester United wakihusishwa na kumhitaji Kylian Mbappe Rotini ambaye naye amekuwa akigusa vichwa vya habari vingi sana huko Ulaya kwa ujumla, akiwa anahusishwa na Real Madrid, lakini pia kwa wakati huu Manchester United, Barcelona kuna wakati, lakini pia kule Saudi Arabia na wenyewe pia wakionyesha nia kumhitaji mwamba huyu kutokea Ufaransa na klabu ya PSG, unaweza kusema PSG. Lakini taarifa nyingine ambayo tuko nao, klabu ya Real Madrid inahusishwa kwa ukaribu kabisa na kumnasa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund Muingereza huyu Jude Bellingham ambaye mkataba wake na mwenyewe ukiwa unaenda ukingoni, na tayari ukienda pale Ujerumani inaonyesha kuwa ni wazi kwamba mchezaji huyo anaondoka rasmi kunako klabu ya Borussia Dortmund ambayo imekuwa naye kwa muda mrefu akitokea kule Uingereza. Sasa Jude Bellingham ni moja kati ya wachezaji wanaohusishwa na kujiunga na klabu ya Real Madrid, lakini pia kama ambavyo unafahamu Real Madrid wamekuwa na uhitaji mkubwa wa wachezaji mara baada ya matokeo mabaya msimu uliopita, wakihitaji kujikamilisha na kuijenga Los Blancos ambayo tumeizoea kuanzia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi za ndani bwana. Pia wakiwa wanahusishwa na kumhitaji Harry Kane, pia wakihusishwa kumhitaji na pamoja na Kylian Mbappe Rotini, na kama unavyofahamu tayari kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wamekwisha ondoka kunako klabu hiyo ya Real Madrid, sambamba na Karim Benzema ambaye ameondoka na kuelekea kule kwenye falme za Kiarabu, hivyo wakihitaji kujiimarisha vizuri kabisa ili msimu unaokuja na wenyewe wawe wa moto. Taarifa ambayo inatufungia kwa siku hii ya leo The Sports Corner ni hii hapa, taarifa ya klabu ya Al Ittihad kutokea kule Saudi Arabia, na yenyewe imetuma ofa ya kumuhitaji mchezaji na winga hatari wa Manchester City Riyad Mahrez ya kuhitaji kumnasa jumla jumla kunako klabu yao ya Al Ittihad. Ufahamu kwa siku za karibuni klabu kutokea Saudi Arabia zimekuwa zikija juu sana kusajili wachezaji kutoka Uingereza, lakini pia na Ulaya kwa ujumla, na wachezaji wenye majina makubwa ambao wamekwisha pata mafanikio makubwa. Kama ambavyo unafahamu, kati ya wachezaji ambao msimu huu amesha kujiunga na ligi hiyo tayari kuna N'Golo Kante kutokea Chelsea amesha kwenda kujiunga na ligi hiyo, lakini pia Karim Benzema kutokea kule Spain. This time around wakiwa wanamhitaji Riyad Mahrez na wako kadha wa kadha ambao wanahitajika kwenda kucheza kwenye falme hiyo ya Kiarabu. Ipo siku tutakuja kuchambua kwa nini timu hizi kutokea Saudi Arabia ama Saudi Arabia imeonelea kuchukua wachezaji au mapro kutokea kwenye ligi kubwa na wachezaji wakubwa ambao tayari wamekwisha pata mafanikio makubwa. Kwa siku ya leo mimi sina mengi zaidi ya hayo ambayo tayari imekwisha kujuza. Cha kukifanya, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Faida TV, na tutakuwa tukiendelea kukuupdate na kukujuza kila ambacho tutakuwa tumekipata kwa ajili ya kukufanya nawe unaingiza chakula kipya cha ubongo kila siku. Mimi naitwa Alpha wa Sports Corner kutokea Faida TV.